Kundi la wanamgambo wa Russia Wagner lilikuwa likifanya kazi katika nchi kadhaa za Afrika ikiwa ni pamoja na Libya, ambapo wapiganaji wake walimsaidia Jenerali Khalifa Haftar kwa sharti la kupata mafuta na gesi ya Libya. Walishutumiwa mara kwa mara kwa kukiuka haki za binadamu. Mnamo Juni mwaka jana, mkuu wa Wagner Yevgeny Prigozhin aliongoza uasi ulioshindwa dhidi ya Moscow na kikundi hicho kikavunjwa. Prigozhin alifariki katika ajali ya ndege miezi 2 baadaye. Hilo liliacha Kremlin katika hali ya kutatanisha kuhusu nini cha kufanya kuhusu shughuli za Wagner barani Afrika. Alexander Danyliuk ni mshiriki mwenza katika taasisi ya Uingereza ya Royal United Services.
After that so-called mutiny,
Baada ya kile kilichoitwa uasi, uamuzi ulifanywa kwamba itakuwa bora kufanya shughuli zake ndani ya nchi badala ya nje ya nchi.
Kulingana na uchambuzi wa taasisi ya huduma ya Royal United Services ya Uingereza, kwa kifupi RUSI, Moscow imebadilisha jina la kikundi cha Wagner na kukiita kikosi cha Expeditionary Corps cha idara ya kijasusi ya kijeshi GRU, ikiwa na lengo la kuajiri wanajeshi zaidi ya 40,000 kuhudumu katika kikosi hicho. Lengo lake ni kusimamia maslahi ya Russia nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa rasilimali za madini, wakati pia ikipunguza athari za vikwazo vya magharibi kwa Moscow, kulingana na ripoti hiyo.
what they're doing is just expand their colonialism.
Wanachokifanya ni kupanua ukoloni katika nchi za kusini mwa dunia, na hivi sasa wamejikita sana katika nchi za Kiafrika, lakini wana mipango ya Amerika Kusini pia na baadhi ya nchi za Asia. Pia watakuwa na wataalamu wa teknolojia ya siasa, wataalamu wa vyombo vya habari, maafisa ujasusi waliobobea katika mabadiliko ya kisiasa na shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wanalenga nyanja mbalimbali na wala tu sio kujipenyeza katika nchi hizo za kusini mwa dunia, lakini pia kuanzisha serikali huko zinazoziunga mkono Russia.
Moscow inahamasisha hilo kwa bidii kwa serikali za Kiafrika. Ripoti ya Rusi inasema Russia ilisaidia kuchochea mapinduzi ya kijeshi katika sehemu mbalimbali barani Afrika na sasa inanuia kupambana na ushawishi wa Magharibi. Ufaransa na mataifa mengine ya Ulaya yalituma wanajeshi wake nchini Mali mwaka 2013 kusaidia kupambana na waasi wa Kiislamu, lakini waliondolewa mnamo mwaka 2022 baada ya mapinduzi ya kijeshi. Kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa pia kilijiondoa mwaka jana. Mamia kadhaa ya wapiganaji wanaoungwa mkono na Russia sasa wako nchini Mali kusaidia utawala wa kijeshi. Moscow pia imeunga mkono serikali za kijeshi nchini Niger na Burkina Faso.
Не ставим перед собой таких задач.
Akizungumza Jumatano, rais wa Russia Vladimir Putin alikanusha mpango wowote wa kuondoa ushawishi wa nchi za magharibi katika eneo hilo.
Не ставим перед собой таких задач. У нас там.
Kusema ukweli, kwa ujumla Russia haina majukumu ya kiwango cha kitaifa huko. Sisi ni marafiki wao tu, hakuna cha ziada.
Ripoti ya taasisi ya Rusi inapinga madai hayo na inasema kwamba kikosi kipya cha Russia cha Expeditionary Corps kinaonyesha kwamba Moscow hatimaye imeamua kupinga wazi wazi mfumo wa kimataifa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.